Kama nilivyokudokezea hapo awali ni kwamba jamii ya Wabukusu imekuwa ikiadhimisha zile sherehe zilizofanyika kila baada ya miaka miwili, nazo ni sherehe za kuwapasha vijana tohara. Katika kaunti ya Bungoma, kaunti hiyo iliweza kutoa ufadhili kwa jamii maskini ili nao pia waweze kuwapeleka vijana wao kupashwa tohara. Mwanahabari Robert Wanyonyi na maelezo zaidi.
Ni mila ambayo imedumu miaka na mikaka. Kila baada ya miaka miwili, barubaru wa jamii ya Wabukusu huifuata desturi yao ya tangu jadi ya kuuacha ujana na kuwa wanaume. Kabla ya sherehe zenyewe kuanza, ngariba hukutana katika sherehe maalumu ya kubariki visu vitakavyotumiwa kwa zoezi hilo, sherehe inayowaunganisha na mababu zao katika kazi watakayoifanya. Sherehe za mwaka huu zilipigwa jeki na msaada wa serikali ya kaunti ya Bungoma pale familia kadhaa za uwezo mdogo waliposaidiwa.
But we give you all the support as a government.
Lakini licha ya mwingilio wa serikali ya kaunti, wazee wa jamii ya Bukusu hawakuzuiwa kuiendeleza itikadi hiyo.
Kwanza tutampaka kinyesi cha yule ng'ombe ambaye amechinjwa, alafu anasabwa kofi ili kumpatia ile mori ya kuwa mjasiri.
Hata hivyo, kuna baadhi ya wazee wanaoona sherehe hizo kama ubadhirifu usiohitajika.
Sasa hiyo ng'ombe badala ya kuchinja iharibike hivyo, afadhali tumwekee atasomea.
Pingamizi za Wabukusu wa kizazi cha sasa haukuzuia sherehe hizo kunoga, hasa baada ya wageni mbalimbali wakiwemo watalii kuwasili.
Itaanza kule nyuma kwenye mama, ije kwa mtoto akizaliwa, ije sasa ameenda ujombani, alafu aje apashwe hiyo tahara yake.
Ile advice, ile counsel huwa tunapeana vijana wetu ni kama unaweza kulinganisha na 10 Commandments. Kama mtu anaweza kusihifadhi, basi atakuwa amepatiwa counsel ya maisha yake.
Huku harakati za kuwatayarisha watahiniwa zikiendelea nje kwa nyumba, ngariba nao walikuwa kwa matayarisho yao ya mwisho mwisho. Hatimaye safari ndefu ya vijana kutafuta kisu cha ngariba ilifikia kikomo wakati walipopelekwa mtoni asubuhi na mapema, huku umati mkubwa ukiwasindikiza kwa minajili ya kuzuia mtahiniwa yeyote kubadilisha nia. Na mwishowe mila kukamilika na watahiniwa kupewa ruhusa ya kuongea kwa mara ya kwanza kabisa baada ya sherehe hizo kuanza.
Mi sikusikiako uchungu, mi niliona tu vizuri, hata sikujua kama wamekata.
Angalia wakati walivutia firimbi ndio nimeona nimetayarishwa.
Ni aina ya mila ambayo licha ya kukumbwa na changamoto zake imezidi kuhifadhi itikadi hiyo. Na baada ya matayarisho ya zaidi ya miezi 8, vijana hawa kwa sasa wanaweza kuhesabiwa kuwa wanaume kamili katika jamii ya Wabukusu. Robert Wanyonyi, KTN Leo.